Shalom kanisa.
Shalom. Tuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Grace kutokea Mtwambo.
Umetokea wapi? Karibu.
Asante. Kwa mimi binafsi namshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa muda mrefu na sijui kinachoniuma ni nini. Lakini nikapata ushuhuda kwa rafiki yangu
Kwamba
kuna madhabahu ambayo Mungu anaonekania. Nikatoka Mtwambo nikaja mahali hapa. Kufika mahali hapa kweli nimwambia Mungu najipatanisha na mbingu na madhabahu ya mahali hapa. Mungu kweli anionekania kupitia mtumishi wake, anionekania, akaniombea, akanipa na maji hayo nikanywa. Nilipokunywa na maji akaniambia utaenda, ukiondoka, ukirudi, ukienda, ukifika unakoenda, ukirudi utafika, ukipofika huko utaona kitu kitatokea.
Ukirudi, yani baada ya kufika hapa ukaambiwa ukirudi kuna kitu kitakutokea.
Nikifika na kitanitokea kule nakoenda. Na kweli kikatokea.
Nini kimetokea?
Nilikuwa na nisioni nani siku za kina mama na siku zangu zikatokea nikaziona. Na ile kwa muda kama miezi 5 hivi.
Kwa muda gani? Miezi 5.
Ndio. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeona ile hali yangu imerudi na yale maumivu yote nilikuwa nasikia na sisikii na sijui naumwa nini lakini naumwa tu.
Yaani unaumwa tu na ujui unaumwa kitu gani?
Kila mahali pananiuma. Na
Baada ya tokeo husika hauumwi tena.
siumwi tena.
Una afya, una utulivu.
Afya njema na utulivu.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Unatuambiaje kuhusu Mungu?
Kwa kweli namshukuru Mungu mimi binafsi kwa sababu amenitendea matendo makuu.
Amen.
Amina.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Asante sana, Mungu akubariki.